Sisi ni kitu kimoja. Namna hii, wewe William Ruto umedanganya Wakenya wamechoka na wewe, na safari yako ya kwenda nyumbani imefika. Tumekubaliana, mtu asitishe nyinyi. Sisi tukijipanga vizuri na vijana wetu wa Gen Z, Kasongo ataenda nyumbani. Wangapi anasema Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani? Mimi nataka niseme, nimeambiwa na wananchi wamekuja kuniona, niunde chama moja kubwa ya kila mtu, na watu ya Kajiado ndio watakuwa national chairman wa chama chetu mpya hapa. Na hii Kajiado East kura imekuwa hapa ikileta matatizo. Mimi nitaketi chini na Kalonzo, nitaketi chini na Seki, hizi viti yote tukubaliane, ndio tusipigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Mmekubaliana tuongee, ndio hii viti tugawe sawa sawa, tupange viti vizuri. Zile tutapatia watu ya Maa tuwapatie, ile tutapatia Wakamba tuwapatie, ile Wakikuyu watachukua wachukue. Tutafanya mpango ambaye ni ya kushikilisha kila mtu katika Kajiado. Ya mwisho ndio niite viongozi. Kuna mpango imekuja ya wizi ya affordable housing, ati ilikuwa inaletwa hapa. Mimi ningetaka nikuambie William Ruto, ulipokuja Kitengela uliahidi watu maji na sewage. Mambo ya nyumba hakitaki hapa Kitengela. Na mimi niseme ile kiwanja ya mpira ya vijana, mtu asijaribu kugusa hiyo kiwanja. Na mimi nataka nishukuru hao viongozi hawa akina Kanjori na wengine kwa kusema hakuna mtu atagusa kiwanja ya mpira. Tunasema hapa Kitengela iko manyumba ya kutosha, hata ingine haina watu, inataka maji na sewage. Mambo ya affordable housing upeleke kwenu. Hapa tunataka kiwanja ya mpira ya vijana. Tumekubaliana Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Mimi nataka watu ya Kitengela mtaniunga mkono twende mbele. Mtaniunga mkono. Wangapi wanasema nishikane na Kalonzo?